Kwa majina naitwa Sigrada Mligo, mwenezi Baraza la Wanawake Taifa. Leo tulikuwa na mkutano wa hadhara katika wilaya ya Ludewa na jimbo la Ludewa, lakini cha kushangaza tumezuiliwa na jeshi la polisi. Lakini ninachoweza kusema mimi ni kwamba ni mapema sana, yani wameanza kuogopa mapema mno. Halafu huu mkutano wa Chadema una impact gani? Yani una nini cha hatari ambacho kinaweza kufanyika Ludewa huku, mwishoni tuseme mwa nchi huku? Yaani kuna nini cha ajabu ambacho kingeweza kufanyika ambacho kingeweza kufanya jeshi la polisi lishindwe labda kuzuia? Yaani unajua, hebu mtuachie hii move. Hii move mbona ni tamu sana? Yaani hofu inakuwa wapi? Yaani leo amekuja naibu katibu mkuu BAZECHA Taifa, Baraza la Wazee Taifa, na mwenezi wa WACHA Taifa. Wamejaza defender wanazunguka. Yaani hadi unawaza kwamba ni hili ili tukio au walitaka tu kufanya maandamano ya kwao. Yaani unafikiria vitu vingine, yani ni vidogo sana. Wanatumia nguvu kubwa kwenye vitu vidogo. Nchi ina mambo mengi. Hayo mafuta yangeweza kutumika kwenye mambo mengine. Lakini pia mimi niseme tu, ni mapema mno. Siku nyingine hatutatumia busara hizi tulizotumia leo. Nataka nitumie nafasi hii kutuma salamu. Wao wana ziara ya mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa wa CCM, anazunguka kwenye mkoa wa Njombe. Hakuna kitu kama hicho ambacho kimefanyika cha kumzuia au cha kufanya kwamba Tanzania kuna kitu kinaendelea, nitakiwa vikao na mikutano isitishwe. Nataka niseme kitu kimoja. Yule mwenyekiti wa CCM, wa wazee wa CCM taifa ambaye yupo mkoa wa Njombe, cha kwanza anatakiwa ajue nini anatakiwa kuzungumza Njombe. Cha pili, yeye ni mzee, anatakiwa kuongea hata kwa busara kidogo. Cha tatu, siasa za staili anayoitumia yeye zilishapitwa na wakati. Huwezi ukawa mwenyekiti wa wazee ukaja mkoa wa Njombe ambako wazee wana matatizo mengi, matibabu shida, foleni zimejaa hospitalini. Wazee wa CCM walitarajia akija mkoa wa Njombe atazungumzia sera ya CCM inazungumza nini kuhusu wazee wa mkoa wa Njombe, lakini pengine hata ana majibu, pengine hata barabara ya Ludewa kwa nini haiendelei. Kiongozi wa CCM wa kitaifa unakuja umesafiri huku na magari zaidi ya 10 ambayo ni kodi ya Watanzania, unakuja huku unaongea hoja za kwamba mtawashughulikia wa Chadema, mtatumia bomu kuua inzi. Wanafika pale wanapiga kelele na hisi wanamshangilia. Wazee wa mkoa wa Njombe wana hali mbaya. Hospitali za serikali wakienda hakuna dawa, utaishia kupimwa vipimo, unaandikiwa dawa, unapewa kakaratasi ukanunue. Wazee wa mkoa wa Njombe hawana uwezo wa kununua dawa. Nilijua akija Njombe pengine atakuja kusema kwamba wanataka kuiga mfumo wa nchi za nje kuhusu wazee.
Kwa majina naitwa John Frederick Mapunda, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Ludewa. Siku ya leo tulikuwa na kikao cha kamati tendaji, lakini pia tulikuwa na mkutano wa hadhara. Taarifa yetu kwa jeshi la polisi tuliifikisha siku 3 zilizopita. Mpaka muda unafika wa kuelekea kwenye uwanja wa mkutano, tukakuta ghafla jeshi la polisi linakuja kutuzuia kwamba haturuhusiwi kufanya mkutano siku ya leo.
Kwa jina naitwa Hamidi Musa Mfalingundi, ni naibu katibu taifa wa BAZECHA Bara. Ya concern yangu kubwa ni kwamba leo tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka huu 2025 tumekuja hapa katika wilaya ya Ludewa katika mkoa wa Njombe kwa nia ya kushiriki mkutano wa hadhara ambao umeandaliwa na wilaya hii. Lakini jambo la ajabu, kabla ya mkutano saa 1 tumefuatwa na OCCID katika eneo ambalo tulikuwa tunakula chakula, akiwa na defender na askari wenzake kutuzuia kwamba hatupaswi kufanya mkutano huo. Tukahoji kwa nini hatupaswi kufanya mkutano halali kabisa wa kisiasa, ambapo msimu huu sasa siasa imeruhusu mikutano ya hadhara. Akasema ni maagizo kutoka juu. Kutoka juu kwa kisa kipi? Anasema kwamba kuna hoja imetolewa na kiongozi wa kitaifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo inazua tafrani katika nchi nzima. Kwa kadri ya uelewa wetu sisi viongozi ni kwamba kiongozi wetu wa kitaifa, naibu katibu mkuu, aliitwa makao makuu ya polisi Dar es Salaam akiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche pamoja na wengine alioambatana nao. Wakaenda kutoa ufafanuzi wa ile hoja ya siku ya leo tarehe 27 kwamba hakuna tafrani, hakuna machafuko, hakuna maandamano, isipokuwa chama kinataka kulaunch utaratibu wake wa kukiendeleza chama, watu kuchangia chama kwa mfumo wa kidigitali. Ndio mpango uliokuwepo. Jambo la kushangaza, kama makao makuu Kama jeshi makao makuu Dar es Salaam wana taarifa sahihi ya kuwaondoa hofu ya kile walichodhani ni hofu, iweje katika wilaya hii ya Ludewa wasiwe na taarifa hiyo? Wanasema wana maagizo kutoka juu. Kama ni maagizo kutoka juu, maana yake ni serikali ya Chama cha Mapinduzi.